Na mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku unajipatia information lakini pia unapata updates mbalimbali kupitia YouTube channel yetu ya HabariKwanza. Nikusihi tu kama bado ya subscribe YouTube account yetu ya HabariKwanza, fanya hivyo sasa ili uwe kwenye nafasi nzuri na wakati mzuri wa kujipatia information hizi tunapozi upload kwenye YouTube channel yetu. Naitwa Peter Sawe kutokea HabariKwanza. Na mpenzi mtazamaji, habari ambayo siku hii ya leo ni habari ya Lissu ambaye ametoa kauli na kusema kwamba bunge limezuia mshahara na posho zake tangu Januari 2019. Naam, Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki amebainisha hayo katika taarifa yake alitoa akiwa nchini Ubelgiji na kueleza kuwa kitendo hicho kilifanyika kabla hata ya Spika Job Ndugai kuombwa na kutoa mwongozo kuhusu mshahara wake. Amesema kwamba uamuzi wa kufutiwa mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa, awe anaumwa au mzima, awe amehudhuria vikao vya bunge au la, ni uthibitisho mwingine wa ukiukaji wa katiba na sheria na taratibu za kibunge. Amenukuliwa akisema kwamba ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu sisi ni wasaliti wa nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kukataa na kunyamaza na kufumba macho wakati maslahi halisi ya nchi yetu na wananchi wetu yanahujumiwa. Aidha, amelaani na kuita ni uamuzi haramu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya uendeshaji wa bunge na kanuni za kudumu za bunge letu, na pia haujazingatia misingi ya haki katika kufanya maamuzi yanayoathiri haki za maslahi yake. Hayo ni maneno ambayo amenukuliwa akisema Tundu Lissu. Lakini pia ikumbuke kwamba mapema mwezi uliopita Spika Job Ndugai aliombwa na kutoa mwongozo kusitisha mshahara na posho za kibunge za Tundu Lissu kwa kusema kuwa hajahudhuria vikao vya bunge bila ruhusa yake. Kwa kweli mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, dondosha komenti zako hapo. Unahisi uamuzi ambao wa bunge la Tanzania umechukua kwa kumnyima Tundu Lissu posho zake na kumfutia mshahara, je, unahisi ni utaratibu za kisahihi kutokana na sheria za bunge? Dondosha komenti zako hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe na kulike kwenye video zetu kupitia ukurasa wetu wa HabariKwanza. Share video hii na ndugu na jamaa yako popote pale alipo ili aweze kujipatia taarifa hizi ambazo umezipata kupitia HabariKwanza. Hii ni HabariKwanza 2019. Sisi tunaamini kwamba huu mwaka bwana ni mwaka wetu wa mafanikio. Ulikuwa nami Peter Sawe. Bye bye.